Barabara kabisa mtazamaji, kitambulisho tosha kwamba ni saa 10 kamili saa za Afrika Mashariki. Karibu kwenye taarifa zetu za mbiu ya KTN. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva. Idara ya upelelezi wa jinai huko Nakuru ama Subukia inachunguza chanzo cha moto ulioteketeza nyumba moja katika kijiji cha Molo, eneo bunge la Subukia, na kusababisha vifo vya mama mmoja na wanawe watatu mapema hii leo. Kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru Beatrice Kiraguri, mama huyo kwa jina Jacinta Omoshie na wanawe waliteketea na kufa papo hapo. Ibrahim Karanja na taarifa hiyo ya tanzia.
Inaarifiwa kuwa Jacinta Wamoshie aliyeteketea nyumbani kwake mapema leo hii alikuwa akiishi na wanawe 7. Haijabainika haswa kilichojiri asubuhi ya Jumatano, ila inasemekana wanawe wawili walio katika shule ya upili walirauka na kujitayarisha kabla ya kuondoka mwendo wa saa 12 na kuelekea shuleni na kumwacha mama yao na ndugu zao watano wakiwa wangali wamelala. Muda mfupi baadaye moto mkubwa ulishuhudiwa ukiwaka huku mayowe yakisikika kote kijijini.
Sasa mimi nikaamka, kufika hapo kwangu nje nikakuta moto imeenea kila pahali, rumu zote tatu zilikuwa zimepata moto.
Majirani waliofika walifanikiwa kuwanusuru malaika hawa wawili ambao bado walikuwa na mshtuko mkubwa.
Tukaanza kuchibua nyumba. Sasa wakati tulikuwa tunachibua nyumba, watu wakafika.
Lakini hatukufaulu, maana mama naye alichomeka kabisa.
Hata hivyo, juhudi za kumwokoa Wamoshie na watoto wengine watatu wenye umri wa miaka 6, 3 na 1 ziligonga mwamba.
Hao watoto wenye wamesurvive wawili, wale wamekaa pale walisikia moshi na ndio wakaweza kuamka, wakaenda kuita mama mwenye amelala hiyo nyumba ingine, lakini wakaona moto imezidi, sababu mmoja ilishika nguo ya mtoto hapa nyuma, wakatoroka nje wakapiga duru.
Polisi wameanzisha uchunguzi ili kubaini chanzo cha moto, japo inakisiwa kuwa huenda moto huo ulisababishwa na koroboi au mshumaa uliowachwa na wale watoto wawili waliokwenda shuleni.
Kulingana na ile habari tuko naye asubuhi, wanatumianga idha hii taa ya koroboi ama candle. Sasa kwa wakati huu ile theory tunaweza tumia, either moto imeakishwa na mtu ama ni accidental, sababu hatuwezi sema ni stima na hakuna stima.
Majirani na viongozi waliokuwepo wakiahidi kuwatafutia makazi mbadala watoto waliosalia.
Pia ni jukumu letu kama viongozi tuhakikishe kwamba tumeona wamepata mahali ya malazi na tuweze kufuatilia.
Kujulikane ni nini imesababisha hiyo moto. Juzi tulizika dada yake Mary, na kwa hivyo tuko na huzuni sana.
Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Nyahururu. Ibrahim Karanja, KTN News.
Naam, tunatoa pole zetu.